Jamani nikisema nimesema na sifuti. Kila wakati unaweza kupata sababu ya kufurahia kila tukio. Amsha mchana wako mzee baba na mzee mama kwa kiasi fulani cha furaha, kwa kuwa maisha ni mkusanyiko wa matukio ya kukumbukwa. Agiza Coca-Cola hapo ya baridi, alafu ishushie kubwi kubwi kubwi. Katika ngoma mpya mpya nyukwa kabisa ambayo ndugu zetu wameiachia weekend hii hapa, inasemekana photoshoot ambayo wameifanya kuna mtikisiko wa mahusiano yao, yani kila mmoja na dada yetu na pande lake, ndugu yetu mzee baba na pisi yake. Inasemekana lakini kwamba ile photoshoot ambayo wameifanya The African Princess Nandy pamoja na King Kiba, eti yale mambo ya kusimama zero distance, kusogeleana nyuso zao zero distance, ikasababisha eti lakini Shemela kureact kutaka kufungasha virago vyake. Manake alichokiandika Shemela kwamba, ngoja nikusomee, define disrespect, fafanua kukosa heshima. Kwa nini Shemela ameweka kitu kama hicho katika kipindi hiki? Ndo kumaanisha hiyo ni kwa mujibu wa wambea. Nimetumwa jamani, misimo na mjumbe hauawi.
Hello? Nao vipi?
Ase poa, shwari mzee baba.
Safi, vipi?
Poa, unasomeka da?
Naam?
Nasema unasomeka da au ushaingia nani Mombasa?
Niko da.
Sasa ndugu yangu bana, nimewakuta hapa kina askofu hapa wanabishana, wanasema hizi picha hizi ambazo mmefanya we na Nandy kwa ajili ya ni ngoma yenu hii, wanasema zimeleta mushkeli hadi Shemela alichoandika kile jana kile akawa nahisi labda umeshawahi Mombasa hivi kwenda kuomba msamaha na nini.
Aha. Ah. Aha. Yeah, kwani kuna ubaya gani kilichotendeka jana katika zile picha?
Katika zile picha naona kama kuna naishi abu fulani au sijui macho yangu,
Kwa nini unasema hivyo wewe? Picha si za kawaida tu hizo. Eh?
yani ule ukaribu hivi wa misimamo ile ambayo mmesimama wewe na Nandy hivi.
Unajua sanaa ina vitu vingi sana. Na unapokuwa una act, unajua sanaa ni ina maigizo, ina kurudisha na vitu kama hivyo. Sasa sisi pale hata kama katika zile picha tulikuwa tuna act, tunatafuta ile chemistry ya maana ya nyimbo, unajua. So lazima kuwa kuna chemistry hivyo. Naelewa kwamba Nandy yuko katika relationship na amekuwa engaged na Billnass. Tunaheshimu na tunafanya tu kazi yetu kama wasanii, lakini hakuna kitu kingine. Na kuna chochote kile.
Iko kwako haijaleta mushkeli kwenye mahusiano yako wewe?
Mke wangu ana understand kwa sababu anajua mimi ni msanii na amenikuta katika hiyo kazi, kwa hivyo hakuna lolote hapo kwa sababu kusema kwamba kuna mushkeli ama kuna chochote, but kwa mwanamke kama mwanamke ni kawaida kuact hivyo kwa sababu ya mapenzi na nini, unanielewa? Na I'm sure ana understand kitu ninachofanya na ananisupport.
Okay. Make alivyoandika ile nani yake kwamba define disrespect, nikaona sasa haya mambo haya yameshakuwa mazito haya.
Yeah.
Na ule mkono wako ulivyomwekea Nandy kwenye mapaja.
Sasa huo mkono una nini jamani? Alafu nikwambie kitu, wakati napiga zile picha binafsi alikuwa yule man, mwanaume ambaye ana understand, yeye ni msanii, kwa hivyo ana understand. Laiti mke wangu pia angekuwa msanii angeweza ku understand kwa urahisi, lakini pia ni muelewa na anasupport kwa kila kitu ambacho nafanya. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu ambacho kikubwa sana katika hilo ama disrespect yoyote iliyokuwepo hapo, hakuna.
Okay.
We are just acting.
Na umeona Idris alivyoitengeneza ile picha akaurefusha msambo ndio ukawa sasa kama vile ndo umekukalia hivi.
Hata hivi sina si msanii, ndio ni wa comedy, lakini ni msanii pia.
Kwa hivyo naye anajaribu kuelezea sanaa yake ya comedy kwa kupitia picha hiyo kama ulivyoona.
Okay.
Ndio inachekesha, lakini ni sanaa ambayo anatumia hivi.
So kama amechonganisha zaidi.
Mimi amenichekesha.
Okay.
Na kuchonganisha, hakuna uchonganishi wowote. Kama nafikia na matani na Billnass, labda namtania Billnass, lakini sioni kama kuna sababu yoyote ya kufikia kwamba anachonganisha kitu gani, kwa sababu picha ambayo original haiko hivyo. Yeye amefanya kuedit.
Kwa hiyo Nenga wakati kwenye photoshoot alikuwa anawaelekeza, hapo too much, hapo hapo bwana da.
Kitu ambacho nimependa sana kwa Billnass ni kwamba yeye kwanza kabisa ni msanii, alafu anaelewa nini maana ya sanaa, alafu vilevile amempa wigo mpana sana Nandy ajiachie katika sanaa yake, kwa sababu ndo anatengeneza career yake. Unajua unapokuwa na fiance ama mtu ambaye unatengeneza naye future, lazima umsupport katika kila anachokifanya. Kama hakileti madhara then yeah, lazima umsupport, lakini kama kina madhara obviously lazima utamwambia kama this is not good. Ila Billnass ni mtu kuelewa na tulikuwa naye siku tunafanya kazi.
You heard?